Urithi TV, thamani ya utamaduni.
Asante sana Mfalme Dr. Fadhili. Mwakeye mwezi. Familia ya Dr. Mfalme Fadhili inapendeza sana. Na nyie mnapewa certificate moja kwa moja ya kuwa sehemu ya viongozi wa mila mkoa wa Kigoma. Ni familia ya kipekee sana ambayo inakwenda kutuinua katika tasnia ya uongozi na kuishi kimila. Kabla sijaongea mengi, familia hii Mfalme Dr. Fadhili naihitaji tarehe 4 mwezi wa 10 mpaka tarehe 6 mwezi wa 10 katika vijiji vya makumbusho, ambapo tutakuwa na tamasha la jamii ya watu wa Kigoma, ambapo mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa nchi. Kwa hiyo familia hii, kwa himaya hii, tutakuwa na hema letu ambalo litakuwa watu wanakuja kujifunza vitu vingi. Moja, watakunywa kinywaji cha asili kutoka kwenye familia hii tutakayoiandaa, ambapo watu watakuwa wanakuja kumsalimia Mfalme Dr. Fadhili kwa kutaka baraka. Kwa hiyo kutakuwa na mtungi mkubwa wa pombe hiyo ya asili, na kutakuwa na majaba makubwa ya maziwa yatakuwa yako pale. Kwa hapo familia kutoka himaya ya Nyarutambwe itakuwa inatambulishwa pia rasmi kama familia inayoenzi mila na tamaduni kwa mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo Mfalme Dr. Fadhili, kwa hivi hivi ulivyojiandaa, tutakuwa ukumbi utakaokuwa umekubaliwa na serikali kuweza kuhudhuria kwa mgeni rasmi mkubwa kama yule. Ndugu zangu Wamasai, ailoloke baba aschenare. Mimi ni Legwanani na katibu wa Malegwanani kwa kule Oldonyomolwa. Ayelo Oldonyomolwa? Ya. Mimi ndo katibu wa Malegwanani kwa mkoa wa Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Kwa hiyo kila mkutano wa pale Oldonyomolwa lazima niende. Lakini mwaka juzi wakati tunafanya sherehe ya Manyanguro, tulikuwa Manyata kule Monduli. Na juzi mimi ndo nilienda kumzika mzee Lowassa. Kwa hiyo Wamasai nikiwaona hapo, mimi natoka boma ya Laizer. Kwa hiyo kama kuna Laizer nyoshe mkono hapo. Laizer iko? Hamna, ni Moleli tu. Wote? Haiwezekani bana. Hey. See. Kwa kweli mimi nishukuru DJ. Tunapozungumza leo kuwa tarehe 4 tutakuwa makumbusho, hatutokuwa peke yetu. Sisi na Mfalme Dr. Fadhili tutaomba tugharamie muziki wako, tuwe na muziki wetu kule, ambapo Mheshimiwa Rais atakuwa mgeni rasmi kule. DJ, kwa kuwa unatoka himaya zote mbili, wewe hapa Salasala hapa uko kwenye himaya ya Dr. Mfalme Fadhili, ukiwa Heru Juu uko kwenye himaya ya Chifu Mtwale
Isambe.
Tunakukaribisha sana siku hiyo.
Asante sana.
Kwa sababu wewe utakuwa DJ wa himaya mbili, pia utakuwa DJ wa katibu wa Umoja wa Machifu na Wazee wa Kimila mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo tutakukaribisha pale, sisi tutakuwa na kinywaji chetu cha kutosha kabisa. Mfalme Dr. Fadhili, kwa namna hii wanasema kwa kule Dodoma mia nyinyi wao, mbuyu ulianza mdogo mdogo kama aka kangoma, lakini kwa kuwa walimwagia maji Wakaendelea kuheshimu ule mti wa mbuyu pale Dodoma. Mpaka leo mbuyu ni mkubwa sana. Na sisi tuheshimu mila. Mila sio kitu kidogo. Asili ya mila, mpaka mmepewa swali mmeshindwa kulijibu. Kwa sababu sisi wakati Mungu anatoa mamlaka ya namna gani tukatawale vilivyomo duniani, alituambia sisi viongozi wa kimila. Wakati huo makanisa yote ilikuwa haijatokeza hata moja. Mimi ni washauri kuwa mila inalea, mila inakuza. Mtoto mlee katika misingi ya kimila, hatapotea. Hata akiingia darasani atakuwa na nidhamu kuliko wote, kwa sababu utamaduni wa heshima unaanzia kwenye familia, si ndio jamani? Au unaanzia shuleni? Unaanzia kanisani? Utamaduni wa kimila wa heshima unaanzia kwenye familia. Ndio maana unaona hii familia Mfalme Dr. Fadhili hakuna naye minyana vinyungutu, kwa sababu wanajua taratibu za mila. Unaona hawa watoto, simama rafiki yangu. Huyu kijana huyu, la mwenzako njoo. Hawa vijana wamemaliza darasa la 7. Darasani uliwahi kuchapwa kiboko? Hawachapi hawa. Kiboko ni cha wazungu. Sisi mila, kiboko ni adhabu ya mwisho kabisa, kwa sababu vijana hawa wanalelewa kimila mpaka wanamaliza darasa la 7 wakijua yale aliyoagiza Mfalme Dr. Fadhili ambaye ni baba yao. Nendeni mkakae. Kwa hiyo wanajamii wote na wanajadi asili mlioko hapa, kila mtu aende akamlee mtoto wake kwanza kimila. Hayo ndio maagizo ya Mungu. Mumesikia hapa tukiwa tunamuomba baraka Mwenyezi Mungu. Sisi tunajibu yale Mungu aliyotuelekeza toka enzi anaumba dunia. Kwenye zile amri 10 mnazozisema, sisi tunasema alikuwa anamueleza wazee wetu namna gani wataenda kulea familia zao. Mwisho alipofika na akasema, enendeni duniani mkaijaze dunia kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. Ndiyo maana leo tuko kwa Dr. Fadhili ambaye ana familia kubwa ya aina hii. Vijana wa leo wangeweza kusema huyu Dr. Fadhili anawezaje kuishi na wake watano kwenye mji mmoja? Mfalme Dr. Fadhili wakati tukiwa Dodoma aliniambia nayaweza haya yote kwa uwezo wa Mungu. Lakini akaniambia kitu kimoja, Chifu Mtwale, kinachoweza kunisaidia kuongoza taifa kama hili. Cha kwanza ni uaminifu. Wakina mama, mlipata mwanaume ananifundishaga sana. Nacheka sana. Maana huwa ananiambia yeye hana haja kuona mbele zaidi ya wazuri zaidi, wakati wazuri ameacha kazi nyumbani kwake. Akitaka wazuri wote akose mzuri humu. Wote aliacha. Hii inaitwa kasi. DJ kwa hapa Dar es Salaam au Tanzania, hii ni kasri. Hawa wote ni wake wa Dr. Mfalme Fadhili.
Nashukuru kuwafahamu shemeji zangu.
Yule shemeji yenu. Dr. Fadhili aliniambia ukitaka kuleta kwa Waislamu wanaita, ukitaka kuleta najis ndani ya familia, katafute ndogo ndogo nje. Yeye tukienda kwenye matambiko yote anakwenda na wawili au na mmoja. Ni lini atatamani macho ya nje? Hakuna. Mwandishi wa habari, unajua Magobo, tunazunguka kila mahali. Ushawahi kusikia Fadhili eti ana mtu anayempokea kule?
Hapana.
Haya ndio maadili ya Mungu. Wengine wanatuambia kuwa tupo kiroho zaidi, sisi tuko kijadi zaidi. Mungu yale aliyoyaagiza ndio tunayoyafuata. Na mimi nimeshtukizwa tu, ilitakiwa nije na familia yangu hapa tuwaambie kuwa mkiona tumetembea, tunayapata mema tunayoyakuta tunaleta nyumbani. Haya ni maua ambayo Mfalme Dr. Fadhili kila akienda akiona ua zuri la kupamba nyumba yake analeta hapa kwenye mji. Mfalme Dr. Fadhili, hakuna mji wenye maua ya kutosha kama hapa. Kwa hiyo mimi niseme Dr. Fadhili, tarehe 4, na tutaangalia katika zile tarehe 4 mpaka tarehe 6 ni siku ipi maalum ambayo tutakuwa na hema yetu, ambayo wewe utakuwa kama kiongozi wa familia ya himaya ya Nyarutambwe. Wakina mama, tunaomba mtutengenezee vyakula vya aina yote. Wewe mgogo tutengenezee makande, wewe mlangi ukatutengenezee choya, choya ndio hii, na mwingine akatengeneze makande, ili tukifika pale sisi hatutokuwa mchele upo siku hizi, hata Dodoma wanalima, mtaweka huo wali, lakini tunataka kula kiasili siku hiyo, na tutavaa kiasili wote, na hata wale mtakaohudhuria, ndugu zangu wa Masai, kutakuwepo na loshoro, pipa kubwa. Karibuni sana, pipa kubwa. Nitakuwa mimi nimekaa kule na nimeongea na Dr. Endaskoi, amesemeka juzi kule. Sisi tutakuwa na pipa la loshoro, hatutokula pale vitu vya ajabu, tutakuwa vile vya kwetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba katika mila na jadi, mambo muhimu siku hiyo tarehe 4 atakuwepo pale. Ngoma hii ya himaya Mfalme Dr. Fadhili, hii ngoma itakuwa kivutio kikubwa sana. Hii ndio heshima ya mila. DJ, tutakuwa na ngoma yetu ya Bwami pale.
Buhabugali.
Bwabugali itakuwepo pale.
Sawa.
Na kutakuwepo na kikundi kinaitwa Buha Abatwale Gurupu, ambayo ni mapigo 9 ambayo naiongoza mimi. Kwa hiyo tutakuwa na ngoma ya Buha itakuwepo pale, ngoma ya Bwami. Na wewe kama kiongozi kwenye Ubwami Bwiheru, tunaomba upeleke taarifa kwenye kikundi cha Ubwami Bwiheru kuwa tarehe 4 mwezi wa 10 mpaka tarehe 6 tutakuwa makumbusho.
Zimefika baba.
Kwa kweli niseme Mfalme Dr. Fadhili, kwa kia wanasema hivi, akali munzu kamenya bali munzu ndali ntaramenya hiko wewe wimuse n'ingoma yawe y'igihugu cyawe Kinyarutambwe. Tutakuwa na ndugu zetu kutoka Burundi ambao watakuta ngoma hii kwenye familia ile ile, uwapelekee kadi. Mimi ndio nitakayegawa kadi, waje hapa Dar es Salaam kutokea Burundi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa haya machache niweze kusema sherehe za kimila, jadi na ukombozi wa fikra zimefunguliwa na tutaendelea kuzienzi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Urithi TV, thamani ya utamaduni.